Hapo Yesu anaona watu jinsi wana kiu naye. Mahali popote Yesu alipokaa, makutano walienda wakakusanyika kwake, wakizungumza naye, wakisikiliza neno lake. Lakini Yesu pia alitengeneza timu ya wanafunzi 12 ambao alitembea nao mahali popote, na kila alipokaa walikaa ili waweze kutenda kazi pamoja naye, na kazi ile wanatenda kwa ajili ya wale makutano waliokuwa wanakuja pale. Bwana Yesu asifiwe. Walichokifanya ni nini? Baadaye wakaona kwamba wale makutano hawana chakula kwa muda, na Yesu ameendelea sana kusema nao, akawaambia, wakamwambia, Bwana, tunaomba kwamba hawa watu wafanye nini? Waondoke wakale chakula, wakatafute vyakula na wapatafute mahali pa kulala. Yesu akawaambia hawa wasiondoke, wapeni ninyi vyakula. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mazungumzo ya mchungaji na Bwana Yesu kwa ajili ya washirika. Wangapi wananielewa? Haya ni mazungumzo ya Yesu na wachungaji kwa ajili ya washirika, kwa ajili ya watu wa Mungu. Alipofika mahali akawaambia wapeni chakula, wakajieleza kweli kwamba Baba, tumetindikiwa, hatuna kitu kwa ajili ya hawa watu, tuwaruhusu tu waondoke. Akasema hapana, kwani mna nini? Akasema kuna mikate vichache na visamaki vichache. Kaambia waketisheni watu. Hapo ndio penye shughuli kwenye kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio penye shughuli kwenye kanisa. Umelia, mchungaji anaona, lakini anasema mwambie akae, atulie, kwa sababu muujiza wake na utengeneza. Jina la Bwana libarikiwe. Waambieni watu. Mtu kuna kuambiwa kusikia au kutokusikia. Nikikwambia maana yake usikie. Usiposikia mimi sina namna kukufanya. Bwana Yesu asifiwe. Alivyowaambia waketisheni watu, Biblia inatuambia kwamba wakaenda wakawaambia watu, njooni mkae kwa sababu muujiza wenu upo. Njooni mtulie kwa sababu muujiza wako upo, unaendelea, unatengenezwa. Yuko Bwana kwa ajili yako, atafanya kwa ajili yako. Wewe usiangalie nyika ulionayo. Hapa tupo nyikani, lakini yuko Bwana wa mabwana, anaweza akatenda, anaweza akakusaidia, anaweza akafanya yale usiyoyawaza na yakatimia. Kinachotakiwa ni kulitii neno la Mungu na kuliheshimu. Wanafunzi wanawaambia ketini sasa, ni wakati wenu wa kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Wakakaa. Walivyokaa, Yesu akainua ile mikate akaibariki. Kuna tatizo jingine hapo linalotaka kutokea, tatizo zito tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Akaibariki ile mikate, ikaongezeka ikawa mikate. Tatizo likatokea kwamba Yesu akachukua sehemu ya ule mkate akang'ata. Hilo ni tatizo, linauma. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio unajifanya una njaa kuliko watu wote, wakati huna chanzo cha kula chochote. Yesu anakutengenezea chakula akimega kidogo kwa ajili ya ujenzi wa kanisa, tayari wewe sio mimi. Haleluya! Tayari kwako limekuwa tatizo. Kumbe kile ulichomega, alichomega, na wewe ungekula mpaka ungekusanya hata vikapu vingapi. Haleluya! Kwa sababu kwa nafasi yako yule mtenda muujiza naye ameushiriki ule muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio penye tatizo, kwamba muujiza umeshatendeka, kilikuwa kidogo kimekuwa kingi. Sasa Yesu amege, kwako ni shida. Mwachie Yesu amege. Bwana Yesu asifiwe. Mwachie Yesu ashiriki sehemu ya baraka zako alizokupa wewe. Kuna siku moja nikwambie, Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna vitu wakati nasoma neno la Mungu, Mungu ananipa ujumbe, lakini pia ananikumbusha.
Kuna wakati, unajua kule kwetu kuna kipindi cha njaa. Kuna kipindi cha njaa. Nisikilize. Kuna kipindi cha njaa. Kipindi cha njaa sisi huwa tunalimaga kilimo mseto. Tunalima mahindi na humo ndani tunatupia maharage huko ndani ya mashamba. Tunalima migomba lakini huko ndani pia tunapanda maharage au mahindi kama kuna nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kipindi cha mahindi yanatoa zile limetunga hindi liko hapo katikati, alijawiva kwa ajili ya kulichuma kulila, na pia yani liko hapo halijafaa kuliwa. Na ukiangalia maharage yametoa maua. Wakati huo tunapita kwenye kipindi cha njaa. Mama ni mama. Bwana Yesu asifiwe. Mama kakukuruka huko, akaenda alikoenda, sijui akaenda kulima wapi huko, akaja na mahindi. Mahindi yaliyokomaa, sijui ametoa kwenye shamba la nani, aliomba kwa nani. Lakini anatujali sisi watoto wake. Bwana asifiwe. Tukafika wote tunayangalia yale mahindi. Mama kamenya mahindi matatu. Niko mimi, yuko mdogo wangu, alafu kuna mama. Kamenya mahindi mangapi? Matatu. Wakati wa mvua kama hii sisi tunakaa kwenye mafiga pale tunazunguka jiko. Mama kayaweka jikoni kwa kusimamisha, anayachoma. Sasa kwenye akili yangu ikaanza kuniingia. Moja la huyu, moja la mama. Automatically inakuja hivyo. Baadaye nikaona moja limewiva. Moja limeiva. Mama akalichukua lile akamega. Huku nje sikuaga kunena, huku juu kwembamba kidogo. Akavunja pale juu nda. Alivyovunja akampa mdogo wangu, alipiga kelele. Unajua kelele? Bwana Yesu asifiwe. Amevunja hindi langu, amevunja hindi langu, lakini akumbuke hakuwa nalo. Hakuwa nalo. Alipiga kelele yani mpaka ikafika mahali na amani ikatoweka. Mama amemchomea hindi, amemtafutia hindi, hajui alikolitoa, amempatia, amemchomea likawiva, anampa kwa ajili ya kulila, lakini akakata kidogo. Shughuli ilikuwepo. Na kwa washirika ndivyo hivyo. Washirika wasiopenda kupata maendeleo, washirika ambao hawataki Yesu washiriki pamoja na wao. Mzee wa kanisa alidokezea kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kasema wale wenye vidogo huwa wanajihurumia kana kwamba vidogo, ndugu yangu, bila mbegu huwezi kuvuna magunia. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Na siku zote mtu ambaye anakusudia kukutendea mema hakupi mahindi ya kwenda kusaga, anakupa mbegu ya kupanda. Na mbegu huwa ni chache. Na unapojinyima kuila na ukaipanda, lazima uvune kinachoeleweka. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siwaambii kuwashawishi, ila ni somo ninalo. Hata kabla huyu mzazi hajaja kutangaza, mimi tayari nilikuwa na somo hilo. Bwana asifiwe. Mungu amenituma hivyo kwamba nije kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya ujumbe ulioko mahali hapa.